Karibu tena mtazamaji. Ardhi ya kilimo kote ulimwenguni inazidi kupungua, jambo linalolazimu ubunifu mkuu, na misimu ya hali ya anga pia si ya kutegemewa tena. Sasa teknolojia ya hydroponics ni mojawapo ya mbinu zinazotumika kukuza mazao yakiwemo malisho ya mifugo, na Peter Chege ni mkulima aliyegeukia mfumo huu kwenye shamba lake. Mark Namaswa anaarifu.
Kunawiri kwa mimea katika shamba la Peter Chege kunadhihirisha ufanisi wa mbinu anazotumia kufanikisha ukulima wake. Chege ni mmojawapo ya wakulima wafugaji wanaotumia teknolojia ya hydroponics. Mfumo huu hutumia madini yaliyoyeyushwa kwenye maji pasi na mchanga. Hivi Chege anasisitiza mimea hunawiri kwa kasi na mavuno huwa maradufu. Chege hutumia mbinu hii sana sana kuzalisha malisho ya mifugo, malisho ambayo huwapa zaidi ya wakulima wafugaji milioni 2 nchini Kenya kibarua kigumu kusaka. Kwa siku mkulima anaweza kuzalisha kilo 200 za malisho aina ya bali au shairi kwenye eneo la upana, urefu na kimo cha mita 60. Na malisho haya yanatosheleza mahitaji ya hadi ng'ombe 10. Chege hukuza pia mboga na matunda kwa mbinu hii bila kutegemea mvua, misimu wala hali ya anga. Mark Namaswa, KTN News.
Yuko hapa kando yangu atatueleza mengi zaidi kuhusiana na kilimo hiki. Ni kilimo cha GMO?
Hapana, hii sio GMO. Hii inaitwa hydroponics na tunakuza mimea bila kutumia mchanga.
Naam, labda kabla haujatueleza mengi zaidi, tueleze ukubwa wa shamba lako ni kiasi gani?
Shamba yangu ni 1 acre of an acre na hapo tuna hii system ya kukuza fodder ya feeding ng'ombe 10. Tuna ingine ya vegetables 8 by 15, kuna training hapo tu na kuna nguruwe 50 nguruwe na kuku 300.
Na nyumba yako pia iko pale?
Hapana, nyumba yangu haiko hapa.
Oh, pale ni kwa kilimo na ufugaji wa mifugo wako.
Kilimo na kusomesha watu.
Na hivyo inamaanisha kwamba mbinu hii mpya hii ya kisasa haihitaji mtu kuwa na shamba kubwa.
Yeah, haihitaji kuwa na shamba kubwa juu sisi tunaita vertical farming. Unaona kama hii unaweza kuza ingine fodder kama vile umeona unatumia space kidogo sana. Kama kukuza fodder ya kukuliza ng'ombe 10 unahitaji area ya 3 meters by 4 meters.
Labda kwanza kabisa utusimulie ulianza vipi? Wazo hili ulilipata vipi? Kwanza wewe ulikuwa mkulima au ulianza ukulima kwa kutumia mbinu hii? Ulikuwa mkulima awali?
Mimi nilikuwa nimeajiriwa, nimefanya analytical chemistry, nilikuwa nimeajiriwa in a pharmaceutical company. Alafu nikatoka huko nikaanza kutengeneza chakula ya ng'ombe na chumvi ya ng'ombe, kusomesha farmers vile wanaweza tengeneza. Sasa vile nilikuwa natengeneza nikaona still farmers hawasaidiki because the cost of hizi raw materials za kutengeneza they are very high. Sasa nilikuwa na research how naweza tengeneza kitu ambayo very nutritious na ambayo sio farmers wataweza kuafford. Ndio nilikuwa na research nikaona hii technology Australia. Hii technology ilianza Australia 1970. At you know Australia most of part of the desert. Walianza hii juu ya kukosa maji, na hapa Kenya unaona ile shida tuko nayo ni maji. Sasa nikaona ninaweza kuza fodder na hii ni very nutritious ili nianze kusaidia farmers hapa, yeah.
Na unapozungumzia Wakenya kwamba wengi wao hawana maji, nakumbuka kwamba maeneo mengi ni maeneo kame. Wengi wao wanahisi afadhali wafuge mifugo badala ya kilimo kwa sababu ni maeneo kame. Je, mbinu hii mpya inachagua hali ya anga ama inaweza kutumika mahala popote?
Hii inaweza tumika mahali popote. Juu unaona inatumia maji kidogo sana, inatumia let's say 80% less water. Sasa kama hii fodder kukuza kilo moja unatumia lita 1 ya maji, lakini ukikuza fodder kwa mchanga unatumia 80 liters ikiwa kutanyesha. Na hii unajua hii maji tuna recycle hii. Ikienda inaenda hapa kwa reservoir ndio unatumia una recycle. Hata kwa vegetables ni hivyo tu. Kwa hivyo hii waweza tumia pahali popote. Hata kule pengine kuna mawe ati hakuna mchanga, haichagui juu hatutumii mchanga. Juzi nilikuwa Turkana, we want to start this hii juu sasa hata maji iko na shida, iko na heavy metals, mchanga bado sio mzuri, alafu because of the climate change kuna jua sana na humidity ni very low, but hii haichagui kule waweza tumia. Yeah.
Labda tueleze sasa, tuanze taratibu, tueleze hii mbinu inafanya vipi kazi? Mtu anaanza vipi?
Okay.
Kuna mbegu mtu ananunua au ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa?
Unajua hii ni technology ambayo actually is being developed. Vile tunafanya kwanza tunasomesha farmers hapo kwa training. But vile inatakiwa ikiwa ni hii ya fodder, mtu anataka kukuza hii fodder, kuna kanyumba inajengwa. Hiyo nyumba ni ya control temperature. Lakini hatutumii stima kama vile other countries wanatumia. Hii system inakuwa very expensive because ile temperature inatakikana ni 21 degrees centigrade. Sasa vile mimi nilifanya research on how naweza treat hii tray ili at least tuweza grow fodder na hii temperature ikiwa juu bila kupata fungi ama aflatoxin. So hiyo nyumba tunatumia locally available materials. Sasa ukipata hiyo nyumba sasa lazima uwe na hizi trays. Hizi trays ni chemically treated na hizi trays tuna stack. Then tunatumia mbegu hii inaitwa barley. Tumechagua barley because barley ndio iko na all the nutrients animal requires. Sasa hiyo ndio tunatumia, tunapanda. Na kupanda ni kusoak hizo mbegu. Ukisoak for 4 hours unaweka kwa hii tray. Na hii tray iko na hose one side and it is tilted. Sasa ukiweka hizo mbegu na umwagilie maji kila siku, badala ya siku 7 itakuwa imefika hapa hivi juu. Hii sasa hii ni ya siku 6. Sasa hiyo ndio sasa unachukua unaenda unapea hiyo ng'ombe zako. Nguruwe waweza pea hii peke yake. Kuku unapea ikiwa na siku 4 au ngoja ifike hii kiwango. Yeah.
Kwa hivyo unachotueleza ni kwamba kuna zile mbegu ambazo ni mahususi kwa mbinu hii.
Yeah.
Alafu iwapo unataka kupanda nyasi au sukuma wiki, inamaanisha kwamba anachukua zile mbegu za sukuma wiki na ziweka pale, au tufafanulie ndio tuweze kuelewa.
Okay, hii sasa ni fodder. Nimeongea mambo ya fodder, hydroponics fodder. Hiyo tunatumia hiyo mbegu ya barley. Waweza tumia hata mbegu ya mahindi ama ngano, lakini barley ndio mzuri sana. Kwa vegetables unatumia ile mbegu tu tunatumia. Hii sio GMO, ile mbegu tu inatumiwa, lakini ya kawaida, lakini hautatumia mchanga.
Ya kawaida.
Ukifanya hivyo, usipotumia mchanga, utumie hizo maji ama maji peke yake kupanda nyanya hapa, ujue mizizi itapokea hewa mingi. That is why unaona ina grow very fast. Hata nyanya unaona ina grow fast and juu umetoa mchanga, utatumia maji kidogo sana juu hakuna maji inapotea. Pia fertilizer haipotei. Fertilizer haiendi ikaenda ati kwa mto inaenda kutuharibu, yote inatumika kwa hiyo system.
Inabaki.
Juu yote tuna recycle. Unaona unatumia maji kidogo, fertilizer kidogo, na inakuwa haraka kwa sababu ya mizizi iko na hewa mzuri. Ndio hata in hydroponics hata US wanasema inajaribu ku grow the perfect crop. Sasa ukitoa mchanga ujue hata magonjwa ingine hautakuwa nayo kama bacteria wilt, nematodes zile zinapatikana kwa mchanga. Watu wanashindwa hata kukuza nyanya juu ya hizo diseases. Kwa hivyo juu hautakuwa na hizo diseases, hautatumia dawa zile baya zile zinaenda zinatudhuru miili yetu.
Lakini mi si mkulima, lakini kuna wale wanaosema kwamba mimea pia inahitaji, kuna zile nutrients zinapatikana kwa mchanga ambazo mimea inahitaji, ili kwa yule anayekula labda tuseme ni matunda, anapata ile faida pia kutoka kwa mchanga.
Yeah. Yeah.
Huoni kwamba mimea ambayo tunaikuza sasa kupitia mbinu hii pia inakosa zile nutrients ambazo mimea inahitaji?
Okay, in fact the heart of hydroponics ni hydroponics nutrients. Na mimi nimekuambia I'm an analytical chemist. Na hiyo ndio nilianza ku research how to make the nutrients. We manufacture the hydroponics nutrients. Na hizi unatengeneza zote, kwa hivyo huhitaji mchanga. Na hiyo nutrients ni very weak fertilizer. Sasa ukichukua fertilizer hii ya mchanga uweke hapa, hii itachomeka juu hakuna mchanga. Hii fertilizer ni very weak na iko na zote elements zote zinapatikana. Kwa hivyo ukikuza hii mimea iko na kila kitu inataka. That is, unaona inakuwa haraka. Otherwise hii ungepata kwa mchanga ingechukua wiki 12, hii inachukua siku 7. Na sio ati ni dawa tumeweka ati hormones ambazo zinafanya igrow. Ni kujua kile inataka ndio inapewa, alafu unaallow mizizi iwe na hewa ile inatakikana.
Labda kuna kitu ambacho umekitaja ambacho labda tunahitaji ufafanuzi kidogo. Unapoweka hizi mbegu ambazo unaziweka pale kwenye hii tray, kuna mbolea ambayo unahitajika kuweka ama kila kitu kinakuja kikiwa kwa pamoja? Kwa sababu mimea kawaida tunajua inahitaji kunyunyiziwa dawa mara kwa mara ili mimea isiathiriwe na magonjwa. Hii mbinu pia inahitaji mambo kama hayo kufanyika.
Hii ya fodder inahitaji hydroponics nutrients.
Naam.
Ukikuza bila hydroponics nutrients itakuwa Na itakuwa the same size, lakini haitakuwa nutritious. Na tangu nilianza 2 years ago nimeona watu wana research anasema imegrow bila nutrients, si nipe ng'ombe hivyo. Lakini the work of hydroponics nutrients vile umesema ni kuongeza nutrients. Juu kwa nini unagojea siku 7 feed your fodder? Why don't you feed mbegu peke yake?
Naam.
Sasa ukiongeza nutrients, hizi hydroponics nutrients inaongeza protein. The nitrogen component ya hydroponics inaongeza protein. Juu sasa ukipea hii ng'ombe iko na all the nutrients the animal requires. So, sasa hautaenda kwa agrovet ununue protein concentrate, multivitamins. Kwa hivyo ni vizuri kutumia hydroponics nutrients. Lakini kwa vegetables hiyo still ya hydroponics, because ujue nyanya inahitaji potassium, magnesium, hizo zote inahitaji, ni lazima sasa tumeweza kutengeneza hydroponics nutrients specific for a particular crop. Hata ukikuja kwa farm utaona hata machungwa tunafanya tu na hydroponics, na inakuza, unaona imeanza ku harvest after 1.5 years you start harvesting nini machungwa, na juu nutrients iko hapo, mizizi haziendi kutafuta fertilizer. So unaona unatumia ka container kadogo na you'll be able to grow even plants, big plants. Yeah.
Labda tukiwa tungalipo katika hoja hiyo, je, mtu umetueleza kwamba hii nyasi inasubiri tu siku moja kisha itakuwa tayari kwa mifugo kulishwa.
Yeah.
Je, baada ya kuvuna hii nyasi tunaacha hivyo ama kuna nyingine itamea au sasa ndio tutarudi tena kupanda nyasi nyingine? Inamea baada ya kuvunwa.
Oh, hii nyasi kuharvest ni kuchukua tu hivi. Unachukua yote, unasafisha tray, unapata ingine. Hakuna ingine hakuna ingine inamea baada ya kufunua.
Kwa hivyo haimei baada ya kuvunwa.
Na hii tumeweka kilo 2 za mbegu. Na kuanzia kilo 2 ya mbegu unaweza pata mpaka hata 14 kilos of the fodder after 7 days. Kwa hivyo hii unatoa tu, unasafisha tray, unaweka mbegu zingine. Yeah.
Hebu tuonyeshe tena jinsi ya kuvuna, kwa sababu labda kwa wale ambao wanaangalia hawajui unachokizungumzia.
Okay.
Unakata na kipanga, kwa sababu tumezoea kukata nyasi kwa panga.
Hii una roll hivi.
Naam.
Una roll hivi, unaona ni kama carpet.
No.
Kwa hivyo hiyo tray hiyo ni mizizi.
Hii ni mizizi yake.
Hiyo unaona ni mizizi, na hapa ndio kuna hormones na growth promoters. Unaona kwa mchanga hii inaachwa kwa mchanga, na hii ndio iko na very nutritious. Sasa ukitumia hii kilimo yote hakuna waste. Ng'ombe ama kuku inakula kila kitu.
Kwa hivyo wanalishwa pamoja na hii mizizi hapa.
Hata nguruwe zinaanza kukula hii hapa, ndio I think ndiko nasikia iko na more nutrients than nini, majani.
Hakuna kitu ambacho kinaenda waste.
Hakuna kitu kina waste.
Na haiwezi kuwa na madhara yoyote kwa mifugo.
Hii hata inasaidia mifugo. Unajua kama ng'ombe inatakiwa ikule nyasi, sio unga. Hii iko na all the nutrients. Na ndio unaona tuna harvest in 7 days. Tuambie farmer ati agojee imee sana. Ikimea sana ime lose hormones, the growth promoters, ime lose protein.
Oh.
Sasa ndio iko na all the nutrients the animal requires. Yeah.
Na labda ulizungumzia, lakini tugusie tu tena hizi tray. Mkulima hawezi kaenda pale kwa ile sanduku yake ya kitambo akakata yale mabati na kutengeneza.
Watu wengi wamejaribu na ni very risky. Hii tray ni patented, patented hii tray. Juu ukitaka kutumia tray ingine kama plastic ama ingine, unajua in hydroponics waweza tumia tu aluminium or plastic because the nutrients na maji, si unaona itakuwa na hii hutu. Sasa ukitaka kutumia plastic ni lazima ucontrol hiyo nyumba na 21 degrees centigrade. Sasa utakuwa ni lazima utumie air conditioner to control to 21 degrees centigrade. Unaona itakuwa very expensive. Sasa that's why ni fikiria how I can research on chemical treating this stress. So ili atinaweza kuza fodder in even 28 degrees centigrade without getting fungi and aflatoxin. Juu the major challenge ya hii ni kupata hiyo fungi which ile ambayo yaweza haribu nini mifugo yetu ya.
Na labda kwa wale ambao wangependa kuanzisha shughuli hii nzima inagharimu pesa ngapi? Kwa sababu iwapo mabati haya ni ya kisasa pia yanahitaji taaluma. Je, inagharimu pesa ngapi kuanzisha shughuli hii nzima?
Hii tumereduce sana kulingana na vile waweza import kutoka nje. Kama ng'ombe 5, mkulima akiwa na ng'ombe 5 anatumia tu 35,000. Na hiyo unit 35,000.
235 ama 35? 35,000.
Hiyo 35,000 ni nyumba ya 3 meters by 2 meters na iko na 35 trays. Hiyo Italiza that your 5 cows. Mtu atakiwa na ng'ombe mbili tunaweza mtengenezea. Kwa hivyo ina depend na ni ng'ombe ngapi uko nazo ama ni nguruwe ngapi uko nazo ama kuku zile uko nazo.
Oh, ni mkulima anachagua kile ambacho anataka, ni kilimo gani anataka kushiriki, anawapigia simu nyinyi, mnakuja pale mnatengeneza kila kitu kwa shilingi 35,000.
Yeah. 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 That 5,000, yes.
Hiyo ni kwa nyasi peke yake au kwa mimea mingine?
Kwa mimea pia ina depend na size ya anataka. Tumedevelop another unit. Tunaita garden without a garden. Ikiwa uko na nyumba, wewe uko na shamba. Juu walls, kwa walls ya nyumba tuna hiyo system ya kukuza fodder, vegetables. Ikiwa na area 5 meters by 2 meters, waweza kuza vegetable ile inaweza uliza watu, family members of 5 to 6 members of the family. Na unahitaji tu kumwagilia maji one side na yote ina find its way. Yeah. Kwa hivyo kwa vegetables pia ina depend na farmer anataka nini. Kama greenhouse hii ya 8 by 15, hiyo ina cost 180,000, na hiyo inakuza 450 tomatoes.
Oh, kwa hivyo hii mbinu pia inaweza kutumiwa kwa greenhouse.
Yeah, kwa greenhouse tumeconvert greenhouses. Maybe farmer ako na greenhouse imekuwa na shida ya magonjwa, hapati maji vizuri, tunakuja na hiyo kit ya hydroponics tunaweka ndani. Sasa tuna convert to hydroponics. Pia tunatengeneza greenhouse from scratch. Yeah.
Na kuna swali muhimu ambalo hatujalijadili kufikia sasa, ni vyakula vya aina gani ambavyo vinaweza kukuzwa kutumia mbinu hii? Mtu labda kwa mfano anaweza kukuza mihogo au ndoma kwa sisi wa Afrika ambao tumezoea vyakula kama hivyo vya kiasili, au ni vyakula vya kisasa tu vile tomato, sukuma wiki na spinachi labda kwa mfano.
Tunaendelea kufanya research zile tumefanya trial na ikawa sawa, hii fodder imekuwa successful. All vegetables, tomatoes, herbs, parsley, basil, mint, dania, machungwa, hiyo miti tulikuwa nafikiri haitawezekana. We are doing trial na rice. Soon tutakuwa na rice, waweza kuuza rice anywhere in part of the country. Itakuwa inatumia 80% less water. Tutakuwa na troughs kama hizi alafu tunaweka, kwa hivyo hakuna maji itapotea. Lakini kama nduma na mihogo, hiyo itakuwa na shida. Yote iko na root tubers. Zile ziko na tubers juu unaona ni maji iko chini, hiyo hatutakuwa successful nayo, lakini zingine zote tuko
Mwanahabari mwenzangu Keitani ambaye pia amewahi kufanya makala kama haya alikuwa akinieleza pia mko kwenye harakati ya kutafuta mbinu za kukuza vitu kama vile majani chai, kahawa, vitu kama hivyo, ama hiyo haiwezekani?
Hiyo bado pengine hizi zile variety ambayo haiendi juu sana, lakini tumeanza sasa na machungwa, hiyo imekuwa mzuri ya, lakini hiyo ya majani unless sasa hiyo unajua ina hydroponics hatutaki crop ile itakaa sana kwa shamba.
Naam. Imekuwa mzuri.
Yeah.
Kwa hivyo machungwa nayo pia kwa mfano yanachukua muda gani hadi mtu apate matunda?
Machungwa hiyo tuko nayo kwa shamba imekuwa na mwaka mmoja na nusu, imeanza kutoa machungwa kubwa, na huko tuko Kikuyu, hiyo sio place ya kukuza machungwa, lakini imefanya vizuri sana. Nimesema in hydroponics hiyo miti, hiyo mizizi haiendi sana. Kwa hiyo tunatumia hii bucket ya 20 liters. Imagine bucket of 20 liters uko na machungwa.
Oh.
Unaweza hata enda nayo ikiwa unahama ama waweza peleka pahali ambayo environment hairuhusu uweze kukuza machungwa, lakini ukitumia hii mbinu ya hydroponics itaweza kukuza. Na hii machungwa unamwagilia maji once per week, just once per week, juu kuna vile tumetengeneza hiyo bucket iko na reservoir inakuwaga na maji na nutrients always, yeah.
Naam, naam. Kwa hivyo ukiweka maji mengi mimea itaharibika. Unajua unapima vipi kiwango cha maji ambacho kinahitajika pale ili usiweke maji mengi kisha mimea ikaoza?
Okay, unajua hii tumeweza kuseparate mizizi. Mizizi waweza separate mizizi. Kuna mizizi ile ina breathe na ile inachukua nutrients. Kuna mizizi inaenda tu sentimita 15 kwa maji, haiwezi ikapita hapo. Sasa ile itakuwa juu, hiyo ndio inakuwa ina breathe.
Sasa ni is a bit scientific, lakini sisi tumetengeneza hizo bucket tunaziita Dutch bucket.
Mm.
Tunakutengenezea bucket tukikwambia utakuwa unafikisha maji hapo.
Mm.
Ni kama vile unaona gari vile kuna pale umemakiwa umefikisha maji ya radiator unafikisha hapo.
Yeah, naam. Mm.
Sasa ukiona maji ime drop wewe unaenda unaongezea, unaongezea, lakini sasa juu hiyo ni kitu imetengenezwa na imejua ukiwa unapata hii inatakikana maji ifike hapo.
Mm.
Sasa inakuwa yeah.
Mm. Mm. Naam, naona jumbe zimeanza kuingia hapa. Kuna mmoja hajanipatia jina lake, mcheshi kweli, anasema nyasi kijani kibichi kweli. Je, waweza kutumia hiyo nyasi kwa urembo, mfano bustani ya Kidero, ama itafika wakati ikauke? Hilo jibu utampa baada ya mapumziko ya sekunde chache hivi, kisha tutarejea kwa mengi zaidi. Naam, karibu tena mtazamaji. Naona watu hapa nyasi imewaridhisha sana, wanasema kwa nini Kidero hakukupa hii kazi, kandarasi ya kuweka nyasi jijini. Lakini kwa lile swali ambalo liliulizwa awali, je, hii nyasi inaweza kutumiwa kwa urembo? Kwa sababu mara nyingi pale nje tunataka mahali pa kubarizi na nyasi inachukua muda kumea. Tunaweza kutumia hii nyasi tukaiweka kwa urembo ama itakauka?
Hii nyasi especially hii ya bare itakauka.
Mm.
Hii after 15 days itakuwa imekauka.
Mm.
Lakini hii Kikuyu grass tuna vile tuna propagate through na hydroponics ambayo hata waweza enda hata iwe kama ni nursery, ipelekwe pahali pengine.
Mm.
Yeah.
Naam. Na kuna mwingine hapa labda hii utagusia baadaye, anauliza iwapo wataweza kuwafikia vipi. Lakini kuna ujumbe mmoja nimepokea hapa, kuna wale kidogo wamekanganyikiwa, hawajui kuhusu hizi taratibu. Niwie radhi, lakini nitakurejesha nyuma kidogo.
Yeah.
Tueleze inaanza vipi, process nzima inaanza vipi? Mtu anaagiza hizo mbegu spesheli, anaagiza mabati. Tueleze kabisa kwa kina taratibu nzima ya kufikia kiwango ambacho tumefikia na hii nyasi yetu, kabla hatujazungumzia mambo mengine.
Okay, hii nyasi haikuzi, hii ni lazima iwe inakuzwa kwa nini? Kwa kanyumba tunaita hydroponics unit.
Kwa hivyo mtu anaanza kwanza kwa kutengeneza chumba maalum.
Yeah.
Hicho anatengeneza vipi, ama ni wataalamu ambao wanahitajika kuja pale kutengeneza?
Hiyo nyumba ni sisi tunatengeneza.
Mm.
Hiyo nyumba kuna temperature ile tunataka ku maintain. Na tumesema hatutumii stima.
Mm. Mm.
Tunatumia shade net, kuna pahali tunatumia kitu inaitwa hydrocloth.
Mm.
Sasa hiyo size ya nyumba ina depend na mtu ako na ng'ombe ngapi ama nguruwe ama kuku.
Mm.
Na ujue hii tumesema una stack, unaweza weka tray kama hizi 6 juu.
Mm. Mm.
Sasa tunakuja tunakujengea hiyo nyumba na hiyo style kulingana na number of animals uko nazo.
Mm.
Alafu unahitaji hizo mbegu za bari.
Mm.
Hii mbegu ya bari sio special, ni ile tu iko kwa soko.
Ya kawaida. Mm.
Lakini sio ile imewekwa dawa.
Mm.
Hii mbegu ni kutoka kwa shamba.
Mm.
Ukijua ujue ukiweka mbegu iko na dawa hapa, pengine hata ng'ombe yako itakula hiyo dawa. Hiyo mbegu inakuwa ile inatoka kwa ya kawaida, na alafu unatumia kitu kingine sasa tunaita hydroponics nutrients, na hiyo tuko nayo.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunauza hiyo mbegu na tunauza hiyo hydroponics nutrients.
Mm.
Sasa tukikujengea kwako, tutakuja crop ya kwanza ni sisi tunakupatia na tunakusomesha.
Mm.
Hata pia tuko na system huko Kikuyu kule tunasomeshea farmers, wanakuja wanasoma, tunawafanyia quotation kulingana na vile wanataka, then tunaenda kwao tunawajengea na tunakuwa tunawasupport.
Mm.
Yeah.
Na hizo nutrients ni pesa ngapi?
Hiyo nutrients kama paki moja ya 7.5 liters ina cost 800 Kenya shillings, na hiyo inakuza 900 kilograms of fodder.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiwa na ng'ombe moja, hiyo nutrients unakaa nayo miezi mbili.
Mm.
Ni miezi mbili na 800 shillings.
Mm.
Yeah.
Tupokee simu kutoka Laikipia ambapo tunawasiliana kwa njia moja kwa moja kwa njia ya simu na James. Hujambo James?
Hello.
Hujambo?
Hello.
Punguza kidogo sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Wow.
Naam, tutawasiliana naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Ulikuwa ukitueleza kuhusu bei ya hizi nutrients. Labda zile za nyasi na zile za mboga ni bei tofauti au bei ni sawa?
Ni bei tofauti. Kama ya nyanya, nutrients za nyanya naona ujue hautaweka manure, hautaweka DAP, ni hiyo hydroponics nutrient peke yake. Nutrient ya nyanya inachukua lita 1 ya nutrients from wakati ule umepanda nyanya mpaka wakati ule itatoka kwa hiyo system ya hydroponics. Na hiyo cost ya hiyo nutrients ni 70 shillings lita 1. Unaona sasa ni kama kilo 1 ya nyanya inaenda kulipa cost of the nutrients. Juu ile kitu kile utatumia tu ni maji. Kwa hivyo nutrients ni cheaper. Tumeona ni cheaper juu una recycle. Unajua kwa mchanga, kwa hii fertilizer ingine unaweka DAP, unaweka kwa mchanga, crops zinakula pengine 30%, ingine inapotea. Lakini juu ina remain kwa system na recycle, inatumia fertilizer kidogo sana. Yeah.
Labda tuangazie sasa, tumezungumzia sana nyasi, tuangazie mboga. Uzalishaji uko vipi? Labda ukipanda nyanya unapata kiwango gani? Like mazao kiasi gani?
Kama nyanya ukianza Yeah.
Na baada ya muda gani?
Nyanya tukikompare na conventional, baada ya miezi 2.5 unaanza kuharvest. Hii ingine unaanza kuharvest na miezi 3. Alafu nyanya moja kulingana na variety, tunaambia farmers ikiwa unajua hii hydroponics ni kama garbage in garbage out. Variety ni very important. Ukiwa na very good variety ambayo inatakiwa i produce 30 kilograms of nyanya, hii ita produce at hydroponics. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu unaona plant inataka vitu nne. Inataka nutrients, water na aeration na light. In hydroponics juu ni kama unakuzia hiyo nyanya hapa. Hakuna maji inapotea na nutrients. Kwa hivyo ukiwa unajua umeweka ile nutrients inatakikana, unajua hiyo nyanya itakula kile inataka. Maji itakula kile inataka. Alafu juu hakuna mchanga, hewa ama air ni very iko vizuri. Kwa hivyo mizizi ita breathe vizuri. Kwa hivyo unaona hiyo crop ina grow kulingana na vile iliumbwa na Mungu i produce. Hata taste, unaona hata taste ya nyanya inakuwa vile ilitengenezwa hiyo variety genetically i produce. Kwa hivyo unaona nyanya ina produce even 30 kilograms pa plant moja. Sasa hata ukimultiply na by 450 tomatoes, hiyo greenhouse tulisema 8 by 15, unaona utakuwa na mingi sana. Na consumption ya nutrients tumesema ni kilo 1 tu ya nyanya ndio inaenda kulipa the cost of the nutrients. Yeah.
Na kwa mboga za kawaida vile spinachi, labda sukuma wiki, mnapanda kabeji pia?
Cabbage tumepanda Chinese cabbage, tumepanda herbs, zinakuwa very fast. Unaona vile fodder umeona inakuwa hivyo. Hata hizi vegetables unaona zinakuwa very fast juu the same case because unazipea kile zile zinataka.
Naam, kama sukuma wiki hivi, spinachi zinachukua muda gani?
Baada ya mwezi mmoja unaanza kuharvest. Alafu unaona kama vile umeona hapo kwa picha, unaona ni kubwa sana. Na ni very sweet, hata taste juu iko na imepewa kila kitu inataka.
Na kwa mimea tumezoea kwamba mimea mara nyingi inashambuliwa na wadudu, inashambuliwa na magonjwa. Hii ina kinga ama pia kuna wakati ambapo mimea hii inashambuliwa na wadudu na magonjwa?
Okay, nikianza na magonjwa kama ile ya mchanga, ile tulisema bacteria nematodes, na hizo ndio inafanya sisi tutumie dawa baya sana, hiyo hakuna. Lakini wadudu ni lazima ucontrol. Kama ile tunaita pest net, ama ukiwa ni outside waweza control na biological control ama hizi dawa zingine zinatumiwa. Lakini kwa hydroponics vile nimeona juu hizi crops zina grow zikiwa very strong, zinaweza kuresist some of diseases juu haiko na stress ya jua, haikosi maji, sasa inakuwa strong, yeah.
Kuna Genevieve Oluoch kutoka Mombasa anauliza iwapo mnauza pia greenhouses na mnauza pesa ngapi?
Pia tunauza greenhouses. Kuna hizi za fodder ya vegetables tumesema hiyo ya 8 by 15 ile inakuza 450 tomatoes tunauza at 180,000. Najua hii imekuja na kit ya hydroponics, na ukikompare na hizi zingine hiyo ni ya wood.
Ukicompare na hizi zingine zinaachana kitu kidogo sana, lakini uko na hiyo benefit ya hiyo system ya hydroponics. Juu sisi vile tumefanya, tumejaribu sana kutumia locally available materials. Tumesema za fodder ina depend na number of animals farmer ako nazo. Ikiwa ni ng'ombe 10 ni around 35,000.
Naam, kwa kumalizia, kwa sababu naona wengi hapa wanadai tu kupewa namba yako, kiongozi kutoka Meru, shukrani kwa kutizama. Kuna wengine hapa hawajanipatia majina yao. Kwa ufupi tueleze unaweza kupatikana vipi, iwapo una nambari za simu ambazo wanaweza kuwasiliana nawe iwapo wana maswali kuhusiana na mjadala huu wa leo.
Sisi tuko Sigona. Sigona iko Kikuyu na tunaitwa kampuni yetu inaitwa Hydroponics Kenya. Tuna train farmers huko. Namba yetu ya simu ni 0703 286 763.
Rudia tena.
0703 286 763.
Naam, shukrani sana Peter Chege kwa kutuelimisha kuhusiana na mbinu hii mpya ya kilimo.
Yeah.
Kwa wale ambao labda wana maswali ya ziada watawasiliana nayo kwa njia ya simu 0703286763. Wasiliana na Peter Chege, atakueleza mengi zaidi kuhusiana na mbinu hii ya kilimo. Unaweza pia, iwapo una mada ambayo ungependa tuizungumzie au una maoni ambayo ungependa tuyaangazie au kiongozi ambayo ungetaka tumlete studioni, ni kipi ambacho kinakukera katika kaunti yako? Wasiliana nasi kupitia jukwaa ktnjukwaa@gmail.com, ktnjukwaa@gmail.com. Una swali gani? Uko na video ambayo ungependa tuiangazie? Una hoja ambayo ungependa tuiangazie? Una kiongozi ambayo ungependa tumlete? Wasiliana nasi na tutawasiliana nawe kupitia mtandao huo, na unaweza pia kunifikia kupitia mtandao wa kijamii. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mwelekezi wangu Jackie pia namuona pale studioni. Usiende mbali, kwani Ali Manzu yuko studioni kukupasha mengi zaidi kwa taarifa za KTN leo. Shukrani sana mtazamaji kwa kutizama. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Mimi ni Zubeida Koome.